Ya kuombea.
There are so many things we need to pray for.
Tumuombeni Mungu wetu atimizie hao haja zao, na walio shoo Mungu aguse vinywa vyao wanaposimama wasinene yao,
Let's pray to our God to fulfill their heart desires and those who are in the showground. God touch their lips. When they stand, they shouldn't minister their own.
bali kila linaloamrika mioyoni mwao walinene, na kila linalonenwa la ushuhuda, kila ategaye sikio popote alipo katika uwanja ule, mkubwa kwa mdogo, masikini kwa tajiri,
Whatever is being commanded in their hearts, let them utter. And whatever is testified, everyone who is attentive, wherever they are in the ground, the young and the old, the rich and the poor,
wapewe kupokea.
let them be enabled to receive.
Amen.
Amen.
Wajaliwe ufahamu.
They have the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajaliwe ufahamu, wajaliwe kuamini, watoke hapo
They have the know-how. They are enabled to believe and get out from there.
huko waendako,
Wherever they are going to,
wamtafute Mungu wetu.
they look for our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbaji wanapoimba hizo nyimbo ziguse mioyo ya watu, maana nyimbo za kwaya yetu ni mahubiri tosha, maana zimetungwa kwa mahubiri ya watu wa Mungu waliohubiri tangu.
When the singers sing those songs, let them touch the hearts of people. Because the songs of our choir, they're just preachings. They have been composed because of the preachings.
Kila wimbo ni mahubiri, ukiyasikia utaokoka tayari na hizo nyimbo.
Every word or every song is a teaching. Once you hear, you'll be saved from the song.
Kwa hivyo kuimba kwao wanakwaya kusiwe ni kuimba tu display ya kucheza, iguse mioyo ya watu,
So they're singing, the choir members, let them not just do it for fun. Let it touch the hearts of people
wafundishike katika hizo nyimbo, wapate ufahamu, kujifunza ujumbe ulio ndani ya hizo nyimbo, waupokee ujumbe huo.
to be taught in songs and get the know-how to learn the message in the songs. They receive the message.
Ndio nawaambia ni mishale inatupwa,
That's why I told those are arrows that are being thrown.
ni mishale inatupwa hiyo.
It's a spear.
Babangu alikuwa muwindaji, muwindaji hodari.
My father was a hunter, a very good hunter.
Usiku kama leo atakula paka sima yake amekula ndii.
At night, like today, he'll take his maize meal.
Saa 2 za usiku ndo anasema naenda kuwinda sasa.
At 8 p.m. at night, he'll go and hunt in the farm with his bow at night.
Huko mashambani huko na uta wake usiku peke yake. Sasa atajificha mahali, alafu wanyama wanakuja huko.
So he'll hide himself, and the animals are just coming.
Swara,
Some antelopes.
wanyama, alafu analenga mshale,
Then he will throw his spear.
basi. Hata yeye hafuati, maana ni usiku.
He doesn't even follow it because it's at night.
Anashona, anangoja kumekucha, sasa anafuata damu sasa.
Then he's waiting when it's dawn. Then he follows the blood.
Amepita na hapa, maana amemshona tumboni hapa ni damu.
Because he has thrown the spear on the stomach,
Anamfuata, anafuata mpaka anaenda kumwona ameanguka ndio huyo.
then gets it.
Peke yake utamwona asubuhi saa 2 saa 3 anakuja na mnyama mzima amembeba kabisa, anabeba kabisa.
In the morning you'll find him. He's coming with an animal back home.
Leteni moto tuchome. Wa!
Let's bring some fire so that we can fry it.
Alikuwa mwindaji hodari.
He was a very good hunter.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni mishale inashona kule rohoni za watu.
So those are arrows.
Kumbe mashaka haya ni dhambi zangu.
So these problems are my sins.
Ndio maana nala vidonge na sioni kupona.
That's why I'm getting some remedy and I don't get well.
Ndio maana niliaguliwa siponi, kumbe ni dhambi zangu, uchungu kwa wazazi.
That's why I was treated and I wasn't well. It's my sin and bitterness to my parents.
Wataondoka, sio imeisha, lakini huko waendako watamtafuta Mungu huyu yuko wapi.
They will leave. The show is done. But wherever they go to, they will look and seek for this God.
Ndio niliwaambia wahubiri msikate tamaa, ati mbona hakuja kuja mtu kuombewa toba.
I told the preachers, don't despair. There's no one who has come for prayers.
Mishale, mishale.
It's the spears.
Tumuombeni Mungu na sisi hapa, kila wanalopewa kushuhudia na shuhuda zinazowekwa kwa runinga zinapita,
Let's pray to God, even us. Whatever they testify, and the testimonies, and the singing of the choir members, our songs is enough message.
na kuimba kwa wanakwaya, nyimbo zetu ni ujumbe tosha. Kila wanaotega masikio, hata wasiofika kwa kile kibanda kule waliko, sauti inawafikia.
Whoever inclined their ear, even though they don't get to the showroom, wherever the voices reach, their hearts and their souls belong to God.
Roho zao si zao, ni za Mungu. Hizo roho zao si zao, ni za Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
Their souls belong to the God of Abraham and Isaac and Jacob.
Na Yesu alikuja kuokoa roho zao, wapokee,
And Jesus came to save their souls so that they receive.
wapewe kuamini.
They are made to believe.
Mungu awavute kuja kwa Yesu Kristo.
And the Lord draws them to come to Jesus.
Tuliombeni sana hilo.
Let's pray for that word.
Limejaza kanisa ya VOK, hata huko Nairobi, Kangemi, huko kuna washirika wengi.
It has filled the church in VOK. In Kangemi, you have so many followers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni sana hilo.
Let's pray for that word.
Tena Bwana atuokoe na kila lisilo la kufaa.
And the Lord to save us and everything not worthy.
Safari za waliokuja show, wamekuja kwa amani, tena warudi nchini mwao kwa amani.
All the travels of those who have come to show them, they have come peacefully. And let them go back peacefully.
Haleluya!
Hallelujah.
Safari zote ziwe za amani.
All the travels to be safe.
Bwana atuokoe na kila neno la kufaa, kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
The Lord to enable us escape everything not worthy. Let the Lord save us from anything not worthy.
Amen.
Amen.
Na kama una lako tia hapo ndani.
If you have your own issue, bring it on.
Kwa unyenyekevu tugeuke, tumuombeni.